Katika fitna kubwa ambazo kwamba zimeenea katika ulimwengu wetu huu tunaoishi ndani yake ni hii jamii inayojiita kama LGBT, jamii ya uchafu, jamii ya mapenzi ya jinsia moja, jamii ya transgender, jamii ya kila sampuli ya uchafu upande wa jinsia. Na cha hatari ambacho kwamba wengi hawajakidiriki ni kuwa wana nembo yao ambayo kwamba wanatambulikana nayo, nayo ni nembo ya rainbow. Wengi wetu bado hatujatanabahika na hili, na nishawahi kulitaja kabla ya hapo katika khutba, na nasema hivi kuwa wengi wetu bado hatujatanabahika nalo ni kuwa limetuvamia katika jamii zetu na katika manyumba yetu kwa namna ya kushangaza. Nataka leo ukirudi nyumbani, ndugu yangu, uende ukaangalie toys alizokuwa nazo mtoto wako, kaangalie vitu ambavyo kwamba anatumia kuchezea, uangalie, je, viko vyenye nembo kama hii ya rainbow? Manake huko ndo wameingia kwa nguvu sana, ili wajengwe wale watoto wetu, mimi na wewe, na mapema kutoka udogoni, kuikubali jamii kama hii chafu. Zimeingizwa kwa wingi. Leo katika vitu viloingia sana ni hii bubble pop it ambazo kwamba zimeingia sana katika jamii yetu. Mtoto analetewa kidude hivi cha kubofya bofya, anacheza, lakini ukiangalia kuna rainbow juu yake. Na haikuishia hapo, ikatengezewa pencil case, ikatengezewa kila sampuli ya michezo, ikatengezewa mabegi ya kuendea skuli. Leo mtoto wangu mimi na wewe ndo wanaotangaza jinsia ama jamii kama hii ya LGBT. Mimi binafsi ninayezungumza, naingia nyumbani kwangu nampata mtoto wangu ana mkebe ndani kuna rubber band ambazo kwamba ziko kwa rangi hiyo ya rainbow ndani ya nyumba yangu. Namuuliza, hii umetoa wapi? Asema nimenunua kantini. Ukiangalia kantini ni ya skuli inayojiita ya Kiislamu, ndio inayouza vitu hivyo. Mtoto anaichukua anaingiza ndani ya nyumba, namwambia sitaki kuiona hii katika nyumba yangu. So lazima tuwe makini na jambo kama hili. Zamani tulisema wanalitia kwa nguvu upande wa michezo. Utaona vibendera vya kona ni rainbow, sijui shara ameivaa captain ni ya rainbow. Sasa watu wamepiga hatua kubwa zaidi. Juzi vimetoka timu kubwa kubwa, nambari zinazoandikwa katika t-shirt ni za rainbow. Na alipojitokeza Idrissa Gana, mmoja katika wachezaji wa PSG ambaye kwamba ni mwenye jinsia ya Senegali, akapinga kabisa na akakataa kuvaa jezi kama hiyo na kucheza mechi kama hiyo, amepigwa vita na ulimwengu mzima. Angalia double standards. Kule upande wa pili, ukija Uingereza, mchezaji wa Blackpool anayejiita kama Jack ametangaza kuwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Zimetoka karibu timu zote kubwa kubwa katika mitandao ya kijamii zinamshangilia. Nawaambia we are proud of you, sisi tunajifakhiri na wewe. Yani anayejitangaza kuwa yeye ni mchafu, yeye watu wanajifakhiri naye na wanamtanguliza na wanampa moyo. Lakini huyu ambaye kwamba hajatamka neno, amekataa tu kuliunga swala hili la LGBT, moja kwa moja amepigwa marufuku kucheza, amewekewa vikao vya maswali mingi. Kwa nini uchukue hatua kama hiyo? Kwa nini ukatae? Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Pengine inaweza kumpelekea mpaka contract yake ikavunjwa pia akafukuzwa. Ndio ikhraji yenyewe, akhriju, watoeni. Afanye nini kwenye PSG huyu? Toa. Na la kusikitisha, mmiliki ni Muislamu kutoka Qatar. Yani kila upande inaingizwa kwa nguvu.
Kwa hivyo lazima tuwe makini na swala kama hili, na ikiwa ndiyo masdar ya riziki yake, ndipo pengine anapopata riziki yake pale anapocheza riziki ambayo kwamba itakufanya wewe ufanye la haramu, riziki ambayo kwamba itakufanya wewe uunge uchafu na haramu, haina maana riziki kama hii.